Pasi ya chini imepenya pale pale kama mkuki. Yuko wapi tena akimwekea Isa Aidan, amepita Isa Aidan, cross ndani, mpira umekaa kambani. Nabi Bangura anawaita kati, anashangilia kwa kudanda danda. Singida Black Stars wamelala wapi na wameamka wapi?
Igitego cya mbere cy'ikipe ya Mogadishu City gitsinzwe na nimero 21, Nabi Bangura.
Wanajiuliza hapa, lakini ni wakati ambao majuto yanabaki kuwa ujukuu. Nabi Bangura ameusukuma mpira katika kamba.
It is the first goal for Mogadishu City Club, scored by number 21, Nabi Bangura.
Mlinda mlango angefanya nini kwenye mazingira yale? Hiyo hapo ni pasi ambayo alianza mwenyewe Nabi Bangura, ikatengwa kwa Aidan, akamwacha wa kwanza akienda chini kwa mateso ya juu. Pasi nzuri, finishing bora zaidi, ni mpira ambao umejaa kambani na ni 1-0. Singida Black Stars wako nyuma, anateseka sana Yona Amos, lakini angefanya nini kwenye mazingira kama hayo? Huyo hapo mwanaume wa kiume akaenda kushangilia akituma salamu ya kwamba kula chuma hiyo. Medi ameweka tena ndani, anafanya safari Singida Black Stars, anabembeleza na kupaka mafuta. Abdallah amepita, weka mpira ndani kule, amejaa katika neti, 1-1. Henry David, top talent, mmoja wa wachezaji bora sana hawa, anafunga bao moja zuri na kikatili mno. Ameanza kujitambulisha akiwa na jezi ya Singida Black Stars.
Igitego cyo kwishyura cy'ikipe ya Singida Black Stars gitsinzwe na nimero 14, Henry David.
Mchezaji bora hapewi muda, anapewa mpira tu auchezee baada ya kukichafua ndani ya Fountain Gate ya kule Arusha.
First goal for Mogadishu City 1, Singida 1.
Hiyo hapo alianziwa mguu wake wa kushoto, licha ya kwamba hauna nguvu ya kutosha, lakini ndio mguu huo huo aliyoutumia kumtesa mlinda mlango, na ni mpira ambao aliukwamisha katika net, ukimgusa yule mlinzi wa Mogadishu City, cha Mogadishu City ambaye tayari ameokota mpira kunyavu, ajaribu kuona namna gani ambapo anaweza akazitunza. Abdallah Zambo amenyoosha mguu wake, Matthew Tegisi Momanyi, Matthew Tegisi Momanyi anamshangaza mlinda mlango ambaye aliamua kutoa boko, shuti ambalo aliona lilikuwa la moto kwa upande wake,
Igitego cya kabiri cy'ikipe ya Singida Black Stars gitsinzwe na nimero 9, Matthew Tegisi.
wakinyoosha mguu na wanapata bao la pili.
Second goal for Singida Black Stars, Singida Black Stars 2.
Weka niweke, funga nifunge. Ahmad Bakari Pipino, Abdallah Zambo alimwanzia shuti la mbali lilikuwa la moto mno kwa mlinda mlango, akalitema. Ikawa kazi nyepesi sana kwa Matthew Tegisi Momanyi kutosa mpira kwenye kamba, likiwa ni bao la pili. 2-1 wanatangulia Singida Black Stars, bao lake la kwanza akiwa na uzi wa Singida. Ibrahim Nindi, pasi yake nzuri, wamekata Pominzau akimwekea tena Miraji, ameweka cross ya ndani, amekwenda juu. Zambo, nafasi ndani, Henry David amepiga katika net. Henry David anaandika bao la tatu kwa Singida Black Stars. Ni bao ambalo linazidi kuwanyong'onyesha Mogadishu City.
Igitego cya gatatu cy'ikipe ya Singida Black Stars FC gitsinzwe na nimero 14, Henry David.
Henry David ni kama anataka kuondoka na mpira wake, ikitosha kusema ya kwamba imekuwa furaha kwake.
Third goal.
Ni shida ambayo ilianza kwa Miraji Zambo akiweka cross ya ndani, wakajigonga gonga, wakajigovya govya walinzi wa kikosi cha Mogadishu, na akatatua neti zile.
Let's go in, that's half time remain until half time. Iminota 2 yiyongera kugira ngo igice cya mbere cy'umukino kirangire.
Henry David chwa, imekaa wavuni. Ni bao la tatu. Abdallah Zambo amenyosha mguu wake, mpira wa ndani, wamekataa Mogadishu City. James Mwashinga, mwamuzi anasema ni madhambi. Kutoka Sudani Kusini. Mogadishu waliingia kwenye mchezo huu. Miraji Zambo ameweka mpira wa ndani, Matthew Tegisi Momanyi, imekuwaje? Ni bao la nne.
Mwamuzi ameita tena kwa mara ya nne katikati. Wanaoitwa katikati ni Mogadishu City, akifanya hivyo Matthew Tegisi Momanyi akiandika bao lake la pili kwenye mchezo huu, bao lake la pili kwenye mashindano haya, lakini ni bao la nne kwa Singida Black Stars.
Igitego cya kane cy'ikipe ya Singida Black Stars gitsinzwe na nimero 9 Matthew Tegisi. Fourth goal for Singida Black Stars FC scored by number 9 Matthew T1.
Amechoka kocha mkuu wa kikosi cha Mogadishu. Inawezekana ni maswali ambayo yanabaki kichwani kwako. Miraji Zambo alipeleka mpira ambao uliguswa kwenye mguso wa kwanza kutoka kwa Idi, akaweka katika kimia mshambuliaji Matthew Tegisi Momanyi, akampa pongezi pia kwa Miraji Abdallah Zambo.